Man, wewe ni nani mpaka ufike kumi la mwisho la Ramadhani? Wa huwa man, na yule ni nani hata mpaka hajafika siku uliofika wewe. Wewe umefanya nini ukafika, na yeye amefanya nini hajafika? Lazima uiangalie neema hiyo uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuifika siku hii ya leo na kuweza kufika katika kumi hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhabarisha. Ayuha nnas, enyi waja wa Allah, ahya laila, Mtume alikuwa akihuisha usiku, alikuwa akihuisha usiku kana kwamba masiku haya 10 tulionayo usiku wake umekufa kama hautofanya mambo yafuatayo. Kwa hiyo kwa kuyafanya haya mambo yafuatayo ambayo Mtume alikuwa akiyafanya, ndiyo usiku unakuwa hai na wewe unakuwa hai. Kana ahya lailahu, alikuwa akiuhuisha. Kuhuisha kitu maana ni kitu kimekufa unakihuisha. Kwa hiyo masiku haya 10 kana kwamba yamekufa, kwa hiyo yanahuishwa kwa kufanya yafuatayo. Kana yahya lailahu bisalatin, alikuwa akiuhuisha usiku kwa kuswali sana. Wa bitilawati alquran, na alikuwa akiuhuisha masiku haya kwa kusoma sana Qur'an. Wa bidhikrillah, na alikuwa akiuhuisha usiku huu kwa kuleta dhikri sana. Na alikuwa saa nyingine anakaa usiku na kutafakari, kudiscuss na kichwa chake, itakuwaje siku ya Kiyama, yauma, siku ambayo alkullu unasun yaqifuna amama rabbil alamin, kila mmoja atasimamishwa siku ya Kiyama, anaitafakari hii siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku hiyo yuqarrabu al-abdu, anakaribishwa mja karibu na Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama, alafu anaulizwa na Allah, na kila mmoja anaulizwa mmoja mmoja, anakumbushwa aliyoyafanya hapa duniani, anakumbushwa aliyoyafanya hapa duniani. Anawaambiwa hivi, atadhkuru dhanba kadha, unakumbuka hii dhambi? Unaikumbuka kama ulifanya? Atadhkuru dhanba kadha, unaikumbuka dhambi hii? Unaonyeshwa na nyingine na skrini inaletwa, alafu unakumbushwa na nyingine, unaonyeshwa na skrini. Fayaqulu ay rabb, mja atasema Mola wangu, umeniumbua. Adhkuru, ninakumbuka unayenionyesha. Rabbu, Mola wangu, adhkuru. Hatta idha aiqana bil halaka, ataonyeshwa madhambi yake mpaka anahakikisha kwamba sasa mimi nimeangamia, kwa haya niliyoonyeshwa sina changu. Allah anamuonyesha yote hayo. Qala lahu rabbu, sasa Mola wake atamwambia huyo mja, wa huwa rahmanu rahim, Mola ambaye sasa mwenye huruma anawahurumia waja wake, atasema qad satartu dhalika alayka fi dunya, madhambi haya yote nilikusitiri ulipokuwa duniani, nilikusitiri watu wasiaone, uliyafanya mwenyewe uchochoroni, nilikusitiri duniani kule, nilikusitiri. Wa ana leo mimi Mola wako aghfiruhu laka al-yawm, ninayasamehe madhambi hayo yote leo. Wa yu'maru bihi ila aljanna, na mtu ataamrishwa sasa nenda zako peponi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ahya laila, anahuisha usiku wake, anatafakari itakuwaje siku nitakapokumbushwa madhambi yangu mpaka nitakapokata tamaa. Alafu Mola akasema, kwa kuwa nilikusitiri duniani, hapa leo pia nakusitiri, naomba uende zako peponi, kwa sababu uliheshimu masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha nas, ahya lailahu bil ibada, Alihuisha Mtume usiku wake kwa kufanya ibada. Laisat shartan bisalah, sio lazima usimame usiku kucha waswali, la. Unaweza ukagawanya mambo yako, ukasimama kidogo, ukasoma Qur'ani kidogo, ukaleta dhikri kidogo, ukakaa na kuwaza na kutafakari itakuwaje siku ya Kiyama. Hayo mazingira yote uyafanye katika kipindi hichi cha masiku haya tulionayo. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuhakikishia haya ambayo tumeyasema haya, kwamba utaambiwa sasa nenda zako, nenda zako peponi. Limadha? Kwa sababu gani? Kalimatu tafakkur, suala la kutafakari, suala la kuwaza na kufikiria itakuwaje at the future, mustakbali wako utakuwaje, ni ibada. Usiwaze tu sasa hivi kwamba utakuwaje mpunga wangu, uwaze pia na wewe pia ni mpunga, siku ya kuvuna wewe itakuwaje? Hayo mawazo uyahudhurishe katika kumi hili la mwisho, kwa sababu suala la kutumia akili kutafakari, Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia kwa kina ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albabi. Haikuwa kawaida kwa wasiokuwa na akili. Hakika kuumbwa mbingu na ardhi, usiku na mchana, Allah anasema ni ishara, dalili ya wazi juu ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wenye akili. Kwa wenye akili, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa yatafakkaruna. Ndio hiki tunachozungumza, lazima ukae utafakari. Ahuthu nafsi wa ahuthu anfusakum, ninaisihi nafsi yangu na kuzisihi nafsi zenu. Fahadhihi fursa, huu ni muda, walfursatu la tatakararu, na nafasi huwa haiji mara mbili. Falyauma ana, leo tuko mimi na wewe, faqad la nadri, kesho hatujui, kesho hatujui tutakuwa tunaitwa majina gani. Utaitwa marehemu fulani au utaitwa kwa jina lako la halisi. Kwa kuwa hatujui, sasa tuhuishe usiku, masiku tunayo. Lakini la pili, tufunge mkanda kwa kufanya ibada. La tatu, tuamshe familia zetu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu. Usimwache mke wako sasa analala, usiwaache watoto vijana wamebale pale nyumbani, waamshe, waambie hayya bina, hayya bina, hayya bina, muda huo umefika. Ni nafasi adhimu na adhimu, huwa haiji mara mbili katika umri wako.
Na mtazamaji, hii ndio ilikuwa ibada ya swala Ijumaa. Ni Ijumaa katika Ijumaa ambazo imo katika makumi. Jambo kubwa ambalo limesisitizwa hapa, Waislamu tujihimize kujikita katika ibada.